Ukienda pale Dallas, Wakisii wamejaa, walipelekwa na Nyachae wakati wa Moi, Mudavadi alikuwa ama hakukua? Ukienda pale Australia, Wakale wamejaa hapo, walipelekwa na Biwott, Mudavadi alikuwa ama hakukua? Wamepelekwa. Ukienda Seattle, Washington, Wakikuyu wapo, walipelekwa na Uhuru na Kibaki, Mudavadi alikuwa ama hakukua? Kwa mahali unapata walio ni Kangemi na Kibra. 2027 kama bado nyinyi you are a kingpin, mtoe Ruto kwa uongozi. Ndio tutawasupport.
Naam, mtazamaji, viongozi kutoka eneo la magharibi mwa Kenya wanamtaka yule ambaye ni waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi kuweza kumuondoa mara moja Rais William Ruto uongozini ifikapo mwaka 2027. Kulingana na viongozi hao kutoka eneo la magharibi mwa Kenya, wamesema kwamba Musalia Mudavadi amekuwa kiongozi ambaye amekuwa akitembea na viongozi wakubwa hapa nchini Kenya, lakini hajaweza kuongoza jamii ya eneo la magharibi mwa Kenya kuweza kuchukua hatamu za uongozi hapa nchini Kenya. Kulingana na mbunge wa Saboti Caleb Amisi, ameweka wazi kwamba sasa Musalia Mudavadi anafaa kuweza kung'ang'ania kiti cha urais ili aweze kumuondoa Rais William Ruto uongozini, na ambapo sasa mbunge huyo ameweka wazi kwamba endapo Musalia Mudavadi hataweza kufanya hivyo, basi wao kama wakazi wa eneo la magharibi mwa Kenya wataweza kumuondoa Musalia Mudavadi kuwa kingpin wa eneo la magharibi mwa Kenya. Kulingana na Caleb Amisi, amesema kwamba wakati umefika mwafaka wa Musalia Mudavadi kuweza kuwania kiti cha urais na kumpeleka Rais William Ruto nyumbani. Na ambapo hayo yanajiri wakati ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba huenda Rais William Ruto akamteua Musalia Mudavadi kuwa mgombea mwenza kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ili ifikiapo mwaka 2032 basi huenda Rais William Ruto akaweza kumuunga mkono Musalia Mudavadi kuweza kuwania kiti cha urais. Na hayo yanajiri wakati ambapo kwa upande mwingine viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wamesema kwamba watamuunga yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua kuweza kuwania kiti cha urais ifikiapo mwaka wa 2032, ambapo vigogo wawili huenda wakaonekana akiwa ni Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba Musalia anafaa kuweza kujiondoa ndani ya Kenya Kwanza ili aweze kuwania kiti cha urais mwaka 2027 kama wanavyopendekeza baadhi ya wabunge kutoka eneo la magharibi mwa Kenya? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.